Picha yako ukiwa umevaa kama mwehu imetembea sana mtandaoni. Mimi nikiwa hapo pembeni yako, kuna watu wakaniambia ina maana siku hizi umekuwa mchungaji, umeacha comedy, unaombewa machizi. Mambo yakawa mengi na maneno yakawa mengi, watu wakasema tumetengeneza chizi feki ili tujidai tumemwombea amepona, tunataka kiki.
Kiki.
Kwamba tumetengeneza chizi feki. Mmeambiwa kabisa mmetengeneza chizi feki, mjidai mmemwombea amepona. Chizi mpya kabisa, chizi anaonekana ana ngozi nzuri. Na wakati sisi tulikuwa lengo letu sio hilo, ilikuwa kumbe wewe lengo lako ilikuwa kwa sababu mimi mwenyewe sikujua, mimi nilikuwa najua ni chizi kweli, ndio maana nilikukamata. Unisamehe kama nilikuumiza. Lakini nilikuwa naogopa na lile gongo. Sasa watu ambao hawakuelewa wanasema nimekuwa mchungaji, nilikuwa nimeleta chizi wa bandia. Sasa waeleweshe vizuri lengo lako.
Lengo langu ni kufundisha somo la upendo, lakini mwalimu mzuri ni yule ambaye anatumia mfano halisi, na ndio maana Yesu Kristo katika kufundisha kwake wakati wote alikuwa anaweka mifano. Kwa nilikuwa natamani kwamba tusihubiri upendo, tusiongee upendo akati hatuishi kwenye upendo. Kwa nilikuwa naumiza kichwa kwamba namna gani somo linaweza likabaki kwenye mioyo ya watu, kwamba mtu akimuona mhitaji. Sasa hivi kila mtu akikutana na chizi anakumbuka Prophet Malisa. Na akishakumbuka Prophet Malisa anakumbuka upendo. Akimuona mhitaji anakumbuka Prophet Malisa. Akishakumbuka anakumbuka upendo. Kwa nitaka nifikishe ujumbe kwa njia ambayo haitasahaulika.
Sasa Prophet, nashukuru kwamba ulifanya hivyo, ila mimi nilishawahi kusikia story ukimsaidia wale watu labda wanaotembea barabarani, wengine ni wezi, wengine sijui wachawi. Kuna mtu alishawahi kumsaidia mtu mkono wake sijui ukageuka kwa theluji, wengine yani kuna mambo mengi, mara chuma ulete sijui na nini. Probably kuna mwingine anakuwa anaogopa kumsaidia mtu kwa sababu ameshawahi kusikia hizo story. Unatushauri tuwe tunafanyaje? Tusaidie tu regardless ya story tunazosikia. Mwingine unaweza ukawa pale mitaa posa, unatoa tu mkono, mtu anafanyaje, anakudhuru. What do we do? Kama mimi natamani kutoa lakini I'm scared because of the stories ambazo they're going around.
Ukisema uogope utakufa mapema. Kwa sababu kila kitu unachokiona, kuna kila kitu unachokiona kizuri kuna kingine kibaya. Kwa hiyo ukisema usisaidie tutakuwa tunakosea, kwa sababu wako kweli matapeli wapo, lakini wanaohitaji msaada kweli wapo. Kwa Mungu akakuongoze yule ambaye anahitaji msaada kweli, kama uko kwenye nafasi ya kumsaidia, wewe fanya. Lakini kitu kizuri wewe ukifanya, haufanyi kwa ajili ya mtu, unafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hata kama iko kwa ajili ya kutapeli, kwa Mungu thawabu yako ipo. Kwa sababu Biblia inasema katika Mithali 19 mstari wa 17, amhurumiaye maskini amemkopesha Bwana, na Mungu atamlipa katika majira yake.
Haleluya.
Wow.
Amina.
Asante Prophet. Prophet, unadhani kwa nini watu wengi hawaamini kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwenye mitandao ya kijamii? Because picha ilipostiwa moja tu. Amekaa tu, sijui kama mnakumbuka. Moja tu ilipostiwa kwenye page. But there were 1,000 comments. And everyone alikuwa ana dispute, mwongo, nini na nini na nini. Ikaja nyingine, yes, ikaja picha nyingine.
Chizi mpya huyo.
Watu wanaabudu na wewe uko pale. Same same thing. Kila mtu alikuwa bado anapinga kile kilichofanyika. Hata tulipoweka video ile complete version ambayo ilionyesha nini maana ya alichokifanya Prophet, bado kuna waliodhihaki na waliokataa na waliobisha. Unadhani ni kwa nini there is so much enmity na kitu ambacho ni cha kiungu, kitu ambacho ni cha kiupendo ambacho kimefanyika? Hata pale ambapo utakuwa unatoa somo, unasema kitu, unafundisha, bado kuna watu ambao watakataa even if it's the truth. Why inakuwa hivyo? Ni kwa sababu umeamua kujiita nabii, au wanaposema nabii hakubaliki nyumbani kwao, sijui kwenye taifa lake, whatever. Ni nini? Why? I want to understand. Kuna watu ambao wanaangalia sasa hivi and I'm sure wao watakuwa ni kati ya wale watu ambao wana comment vibaya sana.
Why is that?
Cha kwanza, katika jamii yote watu wenye akili nzuri ni 3%. Ni 3%.
Watu wenye akili nzuri.
Yeah. Kwa hiyo katika kila kundi watu wenye akili nzuri ni 3%. Kwa hiyo expect 97% wanakuwa hawana akili nzuri au hawajafikia kile kiwango cha IQ nzuri. Kwa hiyo basi, ingekuwa leo hii mganga au mtu mwingine ambaye yuko upande wa giza anafanya chochote, hakuna ambaye angeweza kumpinga. Lakini nuru, unajua nuru ikiwashwa kila mtu anaiona. Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Exactly.
Kwa hiyo hatuwezi kuacha kuhubiri kwa sababu wao hawaamini. The fact kwamba kuna fedha fake haimaanishi fedha original ipo. Kwa hiyo sisi tunadili na fedha original, hatuangalii fedha fake. Kwa hiyo acha tuendelee, ila watamwamini Mungu siku moja.
Wow. Na nimesikia. Prophet, kuna wale watu ambao uliwasaidia. Kuna mtu wa bajaji alikusaidia. Moyo wako umesukuma kufanya chochote kwa ajili ya watu?
Yeah. Kwa kweli kuna mtu mmoja ambaye washirika wangu na watu wengine wote walitupita vile. Kuna mtu mmoja mimi alinishangaza sana. Mimi amemshusha abiria. Alipomshusha abiria ni dereva bajaji. Akaniangalia, akaambia oya. Hakuniogopa katika watu wote, yeye hakuniogopa. Baadaye akachukua shilingi 500. Kwa nilivyomsoma ambaye umekula. Kwa akanipa ile.
Akakupa 500.
Akanipa 500. Si ndio alikuwa amelipwa na yule abiria. Na alikuwa amempakia binti yangu kabisa. Lakini binti yangu yeye alinipotezea kabisa. Haleluya.
Amen.
Lakini yule mtu alinisaidia. Kwa hiyo sijajua huyo mtu yuko wapi, ingawa niliomba wamfuatilie, wamtolee, lakini nina gift, nina zawadi, na mimi nataka nimpe hela soda kidogo.
Wow. Kuna huyo mtu wa bajaji aliyemsaidia Prophet yupo hapa? Upo? Pastor Charles? Kama oh wow. Naomba usimame baba, njoo hapa mbele. Please come. Tumpigie makofi.
Wamempata bwana. Mtumishi wa Mungu, tushuke hapa.
Ni wewe ulikuwa umevaa nguo nyeusi eh? Wow.
Shati nyeusi na koti nyeusi.
Ni huyu.
Ulisukumwa nini kunisaidia?
Mimi baada ya kuwa nimemshusha yule abiria, baadaye mbele nikawa nimemuona kama mtu chizi. Nikasema sasa huyu chizi mbona amekaa muda mrefu hapa? Alafu sioni hata mtu angalau akumsaidia saidia. Basi nikamshusha yule abiria, na nilikuwa nimempata abiria tu mmoja kutoka Riverside mpaka hapo. Yule abiria akanipa 500. Mimi nikabidi nisogee kidogo kwa yule chizi, nikachukua ile 500, nikanyosha mkono nampa yule chizi. Baada ya kuwa nimenyosha mkono, na yeye nikaona ananyosha mkono anakuja kuipokea. Lakini yeye akazidi kunikazia macho na niangalia usoni. Mimi namkazia macho na muangalia miguuni. Jinsi alivyokuwa amefunga mapasta pasta miguuni na ile nguo yamechanika chanika, alafu kama amejiviringisha viringisha kwenye matope. Nikasema sasa huyu chizi vipi? Mbona huyu chizi sijawahi kumuona? Alafu bahati mbaya kabisa nikaona mbona hizi kucha nyeupe? Alafu machizi wengi sana wanakuwa na kucha nyeusi. Labda uchizi labda ameanza leo, au labda ni chizi wa Masaki au wa Posta, labda unaweza kwa
Chizi wa Masaki, wa Oysterbay, chizi wa Kishua.
Sasa baada ya kuwa anazidi kunikazia macho, alafu tena huko ana rungu, nikasema sasa huyu chizi mwisho ataanza kunipiga.
Kwamba ni chizi fulani hivi wakishua.
Ikabidi nikate kona, mimi nipige mwendo. Kwa kweli nilitoka pale kwa mwendo mkali sana, nikiwa naogopa labda atanipiga.
Lakini 500 ushampa sasa hiyo. Lakini 500 kwa ushampa.
Rangu nilikuwa nishampa.
Jamani, makofi mengi sana kwa mtu wa Mungu.